Kutokana na zinaa. Ile nguvu inanyang'anywa kutokana na uzinzi. Kadiri unavyokuwa mzinzi ndivyo unavyonyang'anywa ile nguvu. Ndio maana kuna mtu the moment alilala na yule binti, toka siku hiyo biashara zake ziliacha kuenda. Kuna dada toka siku aliporuhusu kaka mmoja alale naye, ndo siku ambayo mambo yake yote yaliacha kwenda. Kwa nini? Nguvu yako ya ndani inaibiwa kutokana na uzinzi. Ndio maana Mungu hakulitambua hilo, akatengeneza kitu kinaitwa uhalali, kama kitu kinaitwa covenant, marriage covenant, ambayo iliwekwa kwamba lazima watu wawe ndani ya agano ili ulimwengu wa roho usome nguvu za huyu ndo za kwake. Ndo maana ya mtu kuwa mke na mume. Kwa ukitoka nje ya hapo unaharibu mtu wako wa ndani pasipo kujua. Ukitoka nje ya hapo unamla yule mtu wa ndani, unaila nafsi yako ndani. Uko ndo maana ukiona wachawi au waganga wanaku nini, dhinani, uzinzi ni sehemu ya masharti yao. Kwa nini? Kwa sababu kama wao wakitumia, basi wanaitumia kama ibada. Sinaelewa? Ndo wale wanaocheza picha za uchi, wanaocheza video za ngono, wale ni ibada kamili kabisa. Ibada ile wanachotumia nini? Ni lengo iwavute watu kwao, ikamate watu fahamu zao, pasipo kujua wewe unaishi inakustimulate au unaangalia staili, kumbe unaangamiza mtu wako ndani. Unavyokadiri unavyoangamiza mtu wako ndani, kuna kitu inaitwa mlango, marango. Nitakuja kueleza siku moja kwa upana sana malango, jinsi yanavyo shetani anavyotumia malango kuingilia watu. Ile ni sehemu ya malango ambayo shetani anaweza akayatumia kukuingia, na akiyatumia na kuambia uhakika kabisa unaharibikiwa. Watu wasio na ndoto tu ndio ambao zinaa inakuwa sehemu ya maisha yao. Ukitaka kujua miongoni mwa vitu ni zamu kubwa zaidi, matajiri wengi duniani unaowafahamu wameoa mke mmoja, wameseto. The moment wameoa mke wa pili, wanaanza kublock. The moment wamevunja agano la ndoa, wanaanza kupotea kwenye ramani. Kwa nini? Kwa sababu kawaida mtu anakamilishwa na mtu. Ukishaoa, baraka za huyu na huyu zinakuwa zenu, nguvu ya huyu na